Hata kwenye mkono ukiingiza katika dola kubwa kama Marekani, haingii kwenye kigao cha mkono kwenye dola kama Canada, haiwezi hata kuenea, labda zitatoka 1000 ndani ya nchi kama Australia au Urusi au China. Lakini zote hizi hazikufikia nafasi na hadhi ambayo Uingereza ilifikia katika dunia hii. Uingereza ilitawala, na historia yake si nzuri katika utawala, lakini ilitawala dunia mpaka wenyewe wakawa wanajisifu, wanasema the sun never sets on British Empire. Jua halizami, halitwi kwenye mamlaka za Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya Uingereza ilianzia magharibi kuitawala Marekani na Canada mpaka mwisho wa mashariki huko kwenye visiwa vya New Zealand. Kwa hivyo jua likizama huku lishachomoza huku, na likichomoza huku, hakuna kipindi ambapo mamlaka ya Uingereza jua unaweza kusema limezama, kama haliko huku liko kule. Sasa ndio maana kifo cha malkia kikatikisa namna hiyo. Sasa si mfano unaofanana, maana si hatukumpiga mtu wala hatukumdhulumu mtu kama Waingereza walivyotawala, lakini na Zanzibar nayo ilikuwa dola yenye heshima na hadhi yake licha ya udogo wake. Tumeyasema mara nyingi haya. Dola hii ilikuwa inafika mpaka mashariki ya Kongo ndani ya bara la Afrika, na kaskazini ikifika mpaka bara wa Somalia, kusini ikifika mpaka Sofala Msumbiji. Lakini kama hayo hayatoshi, yalipohamishwa makao makuu ya utawala wa sultani, Omani ikawa inatawaliwa kutoka Zanzibar. Hiyo ndiyo Zanzibar. Lakini kama nilivyosema, haikuwa kwa bunduki wala haikuwa kwa mizinga, ilikuwa kwa ustaarabu wa Zanzibar, kila mtu akitaka awe sehemu ya dola ya Zanzibar, na vitabu kadhaa vimethibitisha hayo, muda hauruhusu kwenda huko. Lakini kwa sababu hiyo ya sifa ya dola ya Zanzibar, Zanzibar ikabarikiwa ikawa ya kwanza kwa mambo mengi sana katika ukanda huu wa Afrika na dunia. Katika baadhi ya mambo wengi pengine hatujui kwamba umeme huu, umeme tunauona mashariki nzima na kati, kwanza umetumika Zanzibar. Majani ya chai hayalimwi Zanzibar, lakini kiwanda cha mwanzo cha kupeki majani ya chai kilikuwa Zanzibar katika ukanda huu. Ustaarabu wa watu unapimwa kwa maandishi, kuchapisha vitabu. Kiwanda cha mwanzo cha uchapaji Afrika Mashariki na Kati na Kusini kilikuwa Zanzibar. Leo tunazungumzia usafiri wa reli, wengine wanajisifu huko reli za kisasa, lakini reli ya mwanzo Afrika Mashariki na Kati ilikuwepo Zanzibar. Taa za njiani wanaziita street lights za kutumia umeme Zimeanza kutumika Zanzibar kabla ya New York na London. Wao wanazo taa za njiani, street light, lakini balozi mwenyewe aliyokuwa Marekani alituambia pale Serena, wakitumia mafuta ya ngamia kuwashia taa zile, na mafuta ya ngamia yenyewe walikuwa wanakuja wakinunua katika bandari ya Zanzibar kutoka Marekani. Haya alituambia balozi Mark Green pale Serena. Na tunaweza kuhadithia mpaka kesho asubuhi. Labda nitaje mawili tu ya mwisho. Mpaka tunaelekea uhuru, Zanzibar ilikuwa ya tatu katika Afrika kwa utajiri wa wastani wa kipato cha mwananchi wake, ya tatu katika Afrika. Zanzibar ilikuwa ya pili kwa kiwango cha elimu katika Afrika. Kwa hivyo kama wengine wanavyojinasibu, na sisi Wazanzibari tuna haki ya kujinasibisha na historia yetu. Sasa nimeyasema hayo ili wale ambao bado wanataka taka za masikio, maana wengine hutuuliza, nyinyi mnapozungumzia ukombozi, ukombozi gani? Tunawaambia tulifika kwenye ukombozi kisha mkaturudisha kutawaliwa. Tunataka kurejesha uhuru na mamlaka ya Zanzibar, kwa sababu haya ambayo tuliyafikia tunaweza kuyafikia zaidi ya haya ikiwa tuna mamlaka ya kujiamulia mambo yetu Zanzibar. Na ilikuwa ndio dira ya mzee wetu Maalim Seif ya kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika, kurejesha heshima na hadhi ya Zanzibar. Ilikuwa dira yake, sasa ni dira yetu sisi aliyotuacha kuendelea mpaka lengo hilo lifikie, hakuna kurudi nyuma. Au tarudi nyuma nyinyi? Kuna atakayewayumbisha nyie? Walishughulishwa zaidi na tofauti zao kuliko umoja, na hilo likatumiwa na maadui wa Zanzibar. Walijigawanya kikabila na baadaye mgawanyiko ule ukaingia katika vyama vya siasa. Matokeo yake tunaelekea kwenye uhuru, nchi imegawika pande mbili takriban sawa sawa. Wakajali tofauti kuliko yale yanayotuunganisha kama Wazanzibari. Yakaja mapinduzi kwa sababu ya mgawanyiko ule, na mapinduzi nayo vile vile yakaiwacha Zanzibar pia pande mbili vile vile, na tumeendelea mpaka leo. Ndio haya anawaambia Mansuri hapa kuhusu maridhiano. Lengo lilikuwa kutibu yale ambayo wazee wetu walipotea na sisi tukaendelea kupotea kwa miaka nenda miaka rudi. Viongozi wetu wawili hawa wakasema hapana, tunawapa mwanya, tunawapa nafasi maadui zetu. Ndiyo yakaja maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa sababu walikuwepo waliozinduka, ndio maana leo sitokwenda kwa urefu kama nilivyowahi kusema kwa nyuma, lakini nimewahi mara nyingi kuzungumza marehemu Maalim Seif na wenzake waliokuwa na nyadhifa nzito nzito, ulwa mkubwa, madaraka hayasemeki, Ndani ya chama kimoja kikiwa kimeshika hatamu, Chama cha Mapinduzi, wakaamua kuyawacha, wakasimama na Zanzibar yao. Niliwaambia Makunduchi, labda kwa sababu tulikuwa wachache, nirejee kwa ufupi leo kwamba baadhi yao tuliokuwa karibu nao waliwahi kutuhadithia, na niliwataja wazee wawili. Kwanza alinihadithia marehemu Mzee Ali Haji Pandu, nikaja nikamuuliza Maalim Seif akayathibitisha. Mwenyezi Mungu alaze pema wote. Wanasema wakati ule tayari ile vuguvugu wamo ndani ya serikali, wazee waliokuwepo kule nyuma wakawa wamefanya makosa, wengine walikuwa washatangulia, wengine wako hai, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa hikma katika vitanda vya maradhi vilivyowaondosha duniani, na bahati hawakupishana sana. Kwanza Sheikh Ameir Tajo, Mwenyezi Mungu amrahamu, ambaye baadaye alikuja akawa chief kadhi Zanzibar, lakini kwenye zama za siasa huko alikuwa katika waasisi wa ASP na baadaye wakatofautiana akajiunga na ZPP katika waasisi, lakini yuko kwenye kitanda cha kuugua cha mauti, akawaitisha kila mmoja katika wawili kwa wakati wake, akawaambia, sisi tulifanya makosa, tunawategemea nyie mrekebishe makosa yetu, tunawaachia Zanzibar irudi mahala pake. Wa pili marehemu Sheikh Thabit Kombo, Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye wanasema kama vile waliwaambizana, akaambia wanangu, tulifanya makosa sisi na makosa yetu yamegharimu kupoteza nchi yetu, simameni, sisi tunaondoka, nyie vijana, wakati ule vijana, na wamesimama, na sisi mashahidi kwamba kina Maalim Seif na Mzee Haji Pandu na wenzi wao wamesimama na wameondoka duniani, hawakuteteruka katika msimamo wao. Yamewafika. Kwa hivyo harakati zile tangu chama wakafukuzwa, wakawekwa ndani, wakatoka, vikaja vyama vingi. Wakati wa vyama vingi, wengi pengine vijana hawajui, Maalim Seif ndo kwanza katoka gerezani baada ya kukaa ndani miaka 3, kakuta mjadala wa vyama vingi, kaandika barua kwa wakati wa rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi, rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini akawa na akili tu kuwaambia kwamba vyama vya siasa, sisi wa Muungano tuna haki ya kuwa na vyama vyetu vya Kizanzibari. Ndio kina Maalim walivyokuwa watawala, kwa sababu wana malengo yao dhidi ya Zanzibar, yale yale yaliyofanywa kwa nyuma wakatugawanya. Ndipo walipofunga njuga wakaingiza ndani ya katiba kwamba vyama vya siasa ndio suala la muungano, lengo moja tu, kuendelea kuidhibiti Zanzibar. Lakini binadamu maarifa haikuwa kikwazo, wazee wetu wakaungana na wenzi wao bara na safari. Sina haja ya kuchukua muda mrefu, tumepita tulikopita, wengi tumeshuhudia kama tukafika pahala na hicho chombo ambacho tulikiunda pia sema wachukue, lakini naam, tulikuwa na nahodha madhubuti, akawaambia chukueni chombo, safari inaendelea.